Nimeokolewa kutoka kwenye malango ya mauti. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Wakorintho ya kwanza 15:55. Moyo wangu unashangilia. Ninagundua kuwa hisia zangu zimeimarishwa nikiwa ninaelea angani. Nashuhudia mandhari ya kushangaza inayonizunguka. Ninaangalia chini na kuona makaburi yakifunguka na watu wasiohesabika wakitoka humo. Miili mamilioni ya watu inatoka makaburini. Hii inanikumbusha Yona alipotoka tumboni mwa samaki. Hawa ni waliokombolewa kutoka kila kizazi, wale waliofariki kwa sababu ya imani yao isiyosumbua, wakiamini kwamba Yesu angerudi kuwaokoa kutoka katika malango ya mauti, na sasa hilo linatendeka kweli. Yohana 14:1-3. Ninavutiwa na uzuri na nguvu inayotoka kwa miili yao iliyotukuka. Wanaonekana kama familia ya kifalme, kama jeshi la wafalme na malikia. Mabaki yote ya dhambi, kifo, uzee na magonjwa yametoweka. Mwanga wa ajabu juu yetu unavuta macho yetu. Ni Yesu. Sote tunafanana naye sana. Yohana ya kwanza 3:2. Amevikwa mwanga na utukufu unaoangaza anga ya siku. Anazungukwa na msafara wa magari ya farasi yasiyohesabika ambayo yanaanza kuelekea kwetu, yakiacha nyayo za moto angani. Zaburi 68:17. Ninafikiri moyoni mwangu, huu ndio ukombozi wetu. Malaika mmoja wa moto ananijia moja kwa moja. Malaika yule ananyoosha mkono wake kwangu, nami ninaukamata mkono wake. Kiumbe huyu mwenye nguvu ananiinua na kunipandisha kwenye gari lake la moto. Moto haunichomi. Hili linanifanya nipate kumbukumbu ya Shadraka, Meshaki na Abednego katika tanuru ya moto, ambapo moto haukuwa na nguvu juu yao. Danieli 3. Ninatambua kwamba huyu ni malaika wangu, mlinzi aliyekuwa amepewa jukumu la kuwa nami wakati wote nikiwa duniani. Zaburi 34:7. Nina maswali mengi sana ya kuuliza kwake. Nina maswali mengi sana ya kuuliza kwake, lakini ninafahamu kuwa huu si wakati sahihi wa kuuliza maswali hayo. Macho yangu yanakagua anga yakitazama umati wa nafsi zilizokombolewa wakining'inia angani wakiwa wamepewa utukufu. Kisha mawazo yangu yanageuka kwa watu waliobaki wakisimama duniani chini yetu. Wengine wana nyuso zilizojawa na hofu, Ufunuo 6:16, huku wengine nyuso zao zikiwa zimejaa utukufu wa Mungu, Isaya 25:9. Nguvu ile ile iliyotuvuta kutoka kaburini sasa inaanza kuinua watakatifu walio hai angani. Ninagundua kuwa hawa ni wale waliokuwa hai kushuhudia kuja kwa Bwana na hawataonja mauti bali watanyakuliwa. Wathesalonike ya kwanza 4:17. Wao pia wanainuliwa na magari ya farasi, miili yao ikibadilishwa mara moja kuwa kamilifu. Mara moja tunaungana nao angani na kelele ya ushahidi inatokea kutoka katika jeshi kubwa angani. Kadiri macho yaliyotukuzwa yanavyoweza kuona, upeo wa macho umejaa wafuasi wa Kristo kama pete kubwa inayozunguka dunia. Ninapotazama dunia, ni dhahiri kuwa muda umepita. Kwa mtazamo wa haraka, dunia inaonekana imeenda zaidi kuliko ilivyokuwa nilipokuwa nikiishi ndani yake. Fikra inanikumba sasa, ninaelewa kuwa nilikuwa nimelala kaburini kwa karibu karne mbili, lakini ilihisi kama sekunde chache tu. Sikujua wala sikuhisi chochote. Mhubiri 9:5, Zaburi 115:17, Isaya 38:1. Amani kubwa na faraja inayojaza nafsi yangu haiwezi kuelezeka kwa maneno. Ninaona hisia hizo za furaha isiyoelezeka zikionyeshwa pia kwenye nyuso za waliokombolewa wenzangu. Tunapaa juu kwa kasi, Kristo akiongoza njia. Tunatazama nyuma kushuhudia dunia ikiharibiwa mbele ya macho yetu. Petro ya pili 3:10 hadi 12, Ufunuo 15 na 16. Wale ambao hawakunyakuliwa pamoja nasi wanaharibiwa na mafuriko ya utukufu wa moto wa Kristo, kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Mathayo 24:38 hadi 39. Hakuna mtu hata mmoja aliyebaki hai duniani. Yeremia 4:23-29, Ufunuo 20:5 hadi 6. Watakatifu wamepandishwa mawinguni, huku waovu wakiharibiwa na mwangaza wa Yesu. Wamejiunga na wale waliobaki kaburini ambao hawakuwa na tumaini kwa Kristo. Kisha tukaona kitu duniani kinachotufanya tutetemeke. Kwa mara ya kwanza macho yetu yanamuona Shetani Na malaika zake walioanguka wakiwa wazi. Wengi walidanganywa kuamini kuwa alikuwa tu kiumbe wa kufikirika kama Biblia yenyewe, lakini sasa tunamuona kwa macho yetu wenyewe. Tunapoanza kusonga juu, mnyororo usioonekana unamfunga shetani na malaika wake. Katika dunia iliyoharibiwa na utukufu wa Mungu, tunaambiwa na malaika wa Mungu kuwa shetani atafungwa huko kwa miaka 1000 bila mtu wa kumjaribu, na kwamba mwishoni mwa miaka 1000 tutarejea ambapo shetani ataachiliwa na waofu watafufuliwa kwa ajili ya pambano la mwisho litakalohitimisha vita vya Armagedoni. Ufunuo 20:1 hadi 3, vilevile Ufunuo 5 hadi 7.